Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 10 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni kilimo cha ngano kupaishwa, Samia ahidi pembejeo, miundombinu, mashamba yaliyotelekezwa kurejeshwa, hatma ya mgogoro hifadhi ya Ngorongoro baada ya uchaguzi mkuu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dkt Mwinyi akemea fujo kisingizio kulinda kura, habari katika ukurasa wa 19. Maeneo saba historia ya ukombozi ya urithi wa taifa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. TCU iongeza muda udahili vyuoni, habari katika ukurasa wa 5. Tani 4 dawa za kulevya zateketezwa da, habari katika ukurasa wa 7. Tanzania Kenya zondoa vikwazo vinne vya biashara, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika uchaguzi wagombea waliofariki dunia kufanyika Disemba, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tutazame sasa gazeti Mwananchi lenyewe katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele, hii ndiyo mwendo kasi wananchi waitakayo. Wadau wataja hatua za kuchukuliwa kuondokana na vilio kila kukicha. Mabasi mapya yaleta uheni, Dr. Dau Kafulila kibaruani, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari picha inaonyesha watu walivyokuwa hapo zamani, lakini pia gazeti hili na habari picha zikionyesha hali ilivyo sasa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika urais Kenya 2027 moto, Jaji Maranga mguu sawa, habari katika ukurasa wa 18. Gazeti limeandika zingatia haya kila unapovaa viatu vya soli nyembamba, habari katika ukurasa wa 5. Fuoni Mbagala kiporo wasaka uraisi wapishana, habari katika ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Nukuu za viongozi mbalimbali zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Samia Suluhu Hassan akisema haipendezi kuona tunategemea ngano kutoka nje wakati tuna ardhi na hali ya hewa inayoruhusu kulima zao hilo hapa Hanang. Tutayachukua tuyaangalie jinsi ya kuigawanya yaweze kuzalisha, tujitosheleze kwa ngano na kufikia lengo. Nukuu ya Othman Masoud inasema chochote kinachohusu chakula ACT Wazalendo tutakwenda kukiondolea kodi. Jambo la mwanzo watu wale chakula washibe, ili kupunguza makali ya maisha ya wananchi, kuondoa kodi kwenye kila kitu kinachohusu chakula tunachotumia kila siku. Nukuu ya Leila Rajab Hamis inasema kina mama, huu utakuwa ndio mwisho wa hangaika. Nitajenga soko kubwa hapa Kibanda Maiti ambalo halijawahi kutokea, na kila mfanyabiashara atakuwa akija sokoni na gari lake mwenyewe. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mwananchi limeandika kesi ya Chadema msajili ya simama da Mahakama Kuu masjala ndogo Manyara imesimamisha kwa muda usiojulikana usikilizaji wa shauri la mapitio ya mahakama iliyofunguliwa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6. Tazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, Samia akoshwa na Arusha ya kijani, asema ni tofauti na awali mikoa ya kaskazini kisiasa, ahidi kuanika mambo Ngorongoro. Nchimbi amtaja Kawawa, Mwalimu ajigamba amebadili upepo, Dayo ageukia mbaazi. Habari katika ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Othman asisitiza mabadiliko uongozi Zanzibar, habari katika ukurasa wa 3. Mapato ZRA yapaa kwa asilimia 36.5 robo ya mwaka 2025-2026, habari katika ukurasa wa 4.
Siku ya walimu, Majaliwa asema walimu ni nguzo ya maendeleo ya taifa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. PINGAMIZI dhidi ya Chadema lagonga mwamba mahakama kuu, habari katika ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele michezo limeandika PANTEV rasmi kocha mpya Simba, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lukiza Autism Foundation inakuletea msimu wa 4 wa harambee kupitia hafla ya chakula cha usiku Autism Awareness Fundraising Gala Dinner itakayofanyika tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2025 katika ukumbi wa Mlima City, Dar es Salaam. Lengo la hafla hii ni kuchangisha fedha kwa ajili ya kuwafundisha walimu wa shule za awali kuhusu dalili za usonji, kutoa tuzo kwa wadau mbalimbali wa usonji, kuwakutanisha wadau mbalimbali wa usonji, kutangaza tarehe ya mbio ya Run for Autism Tanzania 2026 na kufungua usajili wa mbio hii. Kununua tiketi, kufadhili au kuchangia kiasi chochote kile, tembelea tovuti ya www.autismgaladina.co.tz au piga simu namba 0783639335. Ustawi kwa kila mtoto, viashiria vya usonji. Gazeti Uhuru kweli daima ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia ahidi mkakati wa ngano, asema lengo ni kuhakikisha taifa linajitosheleza, serikali kuyatoa mashamba ya zao hilo yaliyotelekezwa, awashusha presha wakulima wa mbaazi kuhusu soko, hatua muhimu zinaendelea kuchukuliwa. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Uhuru limeandika mwalimu nguzo kuu ya maendeleo, Majaliwa, habari katika ukurasa wa 3. Nchimbi CCM itaendelea kumwenzi hayati Kawawa, habari katika ukurasa wa pili. Uhuru limeandika Mwinyi kunadi ilani ya CCM Tumbatu leo, habari katika ukurasa wa 3. Abdullah aondoa hofu kuhusu amani usalama, habari katika ukurasa wa 3. CUF kujenga barabara za lami wilaya zote nchini, habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Gazeti Mwanahabari ninalo mikononi mwangu lenye Jumamosi ya leo limeandika Dr. Samia atangaza neema mikoa ya kaskazini, ahidi ujenzi wa barabara mbalimbali kurahisisha shughuli za kijamii ikiwemo na utalii. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Mgombea wa urais NLD ahidi serikali ya umoja wa kitaifa, asema itakuwa msingi wa kuimarisha umoja, mshikamano na maridhiano ya kitaifa. Abainisha itatoa fursa watu, makundi, vyama mbalimbali kushiriki uongozi wa nchi. Habari katika ukurasa wa 3. Tanzania yapeleka madaktari bingwa Komoro kuendeleza ushirikiano wa afya. Habari katika ukurasa wa pili. Ngorongoro yavutia wageni maonesho ya Magical 2025. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari. Mwanahabari pia likiandika Majaliwa hapa kongole walimu siku ya walimu duniani. Habari katika ukurasa wa pili. Wamiliki leseni za madini watakiwa kurudi kwa jamii. Habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenyewe katika ukurasa wake wa mbele limeandika Dr. Mwinyi, viongozi hubirini amani. Habari katika ukurasa wa pili. Maalim Seif alitaja mrithi wake kisiasa. Habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa ataka tatizo upungufu wa walimu lishughulikiwe. Habari katika ukurasa wa 10. Tutajenga miundombinu kuimarisha utalii, Dr. Samia. Habari katika ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi mgeni rasmi kilele cha siku ya walimu duniani. Habari katika ukurasa wa pili. Mtoto wa Mugabe apandishwa mahakamani kwa dawa za kulevya. Habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu, na gazeti Mwanaspoti lenye limeandika kocha mpya mbele kwa mbele atua na jembe lake. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ni Dimitar Pantev aliyebeba mataji ya ligi kuu katika nchi za Botswana na Cameroon vipindi tofauti. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. FOLZ, upepo umebadilika. Habari katika ukurasa wa 3. Boli la FIFA 2026 lina AI ndani, rangi zake ni nyeupe, nyekundu, bluu na kijani, zikibeba alama ya mataifa mwenyeji wa fainali hizo mwakani, yaani Marekani, Canada na Mexico. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 7. Juni 11 ndio tarehe ya fainali hizo na zitafanyika hadi Julai 19 mwaka 2026. La Liga leo ni Real Madrid na Villarreal, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku Bernabeu. Lakini pia gazeti hili limeandika ratiba ya mechi mbalimbali za ligi kuu ya Uingereza. Premier League ni Chelsea dhidi ya Liverpool saa 1 na dakika 30 usiku, dhidi ya Leeds ni saa 8:30 mchana. Arsenal dhidi ya West Ham ni saa 11 jioni. Manchester United dhidi ya Sunderland ni saa 11 jioni. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Habari iliyopewa kipaumbele ni kocha Gaborone United kuinoa Simba, habari katika kurasa za ndani. Pacome ishukuru Yanga kuitwa Ivory Coast, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bodi yaridhishwa ushindani ligi kuu bara, habari katika kurasa za ndani. Bob Junior aomba msaada wa matibabu, habari katika ukurasa wa 21. Mtoto wa Zidane ajumuisha kikosi cha Algeria, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, na gazeti ya Habari Leo linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV Jumamosi leo.